Na waheshimiwa wapendwa walinzi wa Uislamu na wahudumu wa Waislamu popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi manaha lana alhayata marratan ukhra ووفقنا لهذا اللقاء، ونسأله أن يوفقنا للكلمة السديدة البائنة المفهومة. وأصلي وأسلم على حبيبنا أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى الذين تبعوه واتبعوا أصحابه واستمروا، جاهدوا واستمروا وأصروا على تحقيق هذا المقصد العظيم وهو البلاغ. إذن نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من أهل هذه الرسالة السمحة الدائمة وهي الإسلام. اللهم اغفر لنا مغفرة واسعة، وارحمنا رحمة واسعة، واغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وارحمهم جميعا وارحمنا معهم جميعا إنك أنت الغفور الرحيم. واهدنا صراطك المستقيم وثبتنا عليه نحن وأهلنا وأهلينا وأمة محمد صلى الله عليه وسلم. ثبتنا جميعا على الهدى لا زيغ ولا ضلالة بعدها، وعافنا عافية دائمة، وعافي المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من كل وباء ووباء وبلاء المقدرة والمصنوعة. ونسألك كذلك رزقا حلالا طيبا مباركا فيه واسعا، رزقا به تسترنا من الفقر والفاقة، تسترنا حتى لا نمد أيدينا إلى أحد غيرك يا أرحم الراحمين. آمين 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 يا رب العالمين. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana mlezi mwendesha maisha wa viumbe vyote. Tunamshukuru kwa kutujalia kufikia siku ya leo na kupata fursa nyingine sote pamoja kukaa tukazungumza maneno yake, mafundisho yake na yale ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hikma kwa jumla. Sio kila Muislamu amejaaliwa kupata vikao vitakatifu kama hivi. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa mitume na manabii, mbora wa mitume na manabii na wanadamu wote, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Jalla Jalaluhu atujalie katika wafuasi wake wema. Amin. Ewe Mola wetu, ya Allah, tusamehe madhambi yetu na usamehe wale wote walioshahidilia wakawa Waislamu waumini, na wale wote walio hai na wale waliokwisha tangulia mbele yako ya Arhamar Rahimina. Tunakuomba baada ya kutusamehe pia turehemu sote tulio hai na wale walio maiti, kwa sababu wewe ndiye Ghafur, msamehevu, wa Rahimun, na mwenye huruma. Tunakuomba tuongoze na ututhibitishe katika uongofu, kwa sababu kuna wengine wameteleza, walikuwa wamekushaongoka lakini wakadai kwamba tayari wamemaliza, wakafa makafiri, wakafa wanafiki, wakafa wamezidi kwenye maasi. Tuepushe na yote hayo ya Arhamar Rahimina, tufe tumetulia sisi kwenye uongofu na familia zetu na ndugu zetu wa karibu na wa mbali na rafiki zetu na waumini wote wanaosema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kisha tupe afya ya Arhamar Rahimina. Bila afya hakuna uzima hapa, hakuna starehe. Tupe afya na utuondolee, tuepushie, tuweke mbali na balaa zote na maradhi makubwa yote na madogo, yale yaliyotengenezwa katika na mikono ya wanadamu katika hizo muhtabari zao za haramu zinazokaa kila siku ni kufikiria kuunda na kuunda na kutengeneza mavirasi na mavirusi ya kwenda kuwa waja wako bila haki, bila sababu yote. Watakaotengeneza hayo, ya Rabbal Alamina, yarudisha hayo maradhi kwao. Kisha utupe riziki ya halali, riziki ya kuendelea, riziki ya kututoa sisi katika umaskini, katika ufakiri, riziki yenye baraka ndani yake, hadi tusimnyoshei mwingine mikono yetu kinyume na wewe. Allahumma taqabbal duaana ya arhamar rahimin. Wapendwa, leo ni hadithi ya mwisho asabiu ashar, hadithi ya 17, lakini ni kwenye hii bustani yetu ya mujahada ndo tunamalizia juhudi. Lazima tujitahidi. Dunia hii huwezi kufaulu bila kujitahidi. Wavivu hawafaulu duniani wala hawatofaulu akhera. Wapuuzi wanaodharau dharau kazi za Allah, wote hawa hawatofaulu duniani na akhera. Kwa hiyo hadithi yetu inasema, an Said ibn Abdul Aziz an Rabi'ata ibn Zaidi. Naona tumelipata leo isnadi kidogo wale waliokuwa katika mnyororo hadithi hii, kwa sababu hii hadithi ina mazito sana kwa kila muumini, moyo wake akisikia unatikisika, mwili unajawa na baridi. Sasa si hadithi ya kawaida, ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, an Abi Idrisa al-Khawlani an Abi Dharri Jundub ibn Junadata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahra. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillaha waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Qala Sa'id kana Abu Idris idha haddatha bihadha alhadith jatha ala rukbatayhi. Rawahu Muslim. وروينا عن الإمام أحمد ابن حنبل رحمه الله تعالى قال: ليس لأهل الشام حديث أشرف من هذا الحديث. Tunarudi tena huku juu. Abu Dharr, an Abi Dharr radiyallahu anhu, huyu tumekwisha kumsoma kidogo, lakini leo tutapitia pia katika habari zake huyu Abi Dharr baada ya kusilimu, kabla imani yake haijashika vizuri katika moyo wake, radhiallahu anhu, aliwahi kuteleza akaponyokwa na neno baya sana. Habari hii iko katika Sahihi al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Watu wanapoishi pamoja, somo kubwa la kwanza naanzia hapa kwa wale ndugu wote wanaosikiliza. Hakuna sahaba aliyetakasika na dhambi ila wale ambao waliobashiriwa pepo, hata wangetenda dhambi walikuwa wamekwisha samehewa, hasa hasa wa Ahlul Badri. Sasa katika kuishi pamoja, si kwamba ni masahaba Mtume sema ndio wasingekuwa wanakwaruzana kwaruzana, yalitokea sana, lakini walikuwa na nyoyo hazina mafundo, Yani walijitahidi nyoyo zao ziwe safi kiasi cha kwamba hata wakikosewa na ndugu zao wanatanguliza samahani, hata yule aliyekosa hajataka radhi au hajataka msamaha. Ndio maana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi kwetu ni kiigizo pia katika baadhi ya tabia ambazo ziliwajaalia kunusurika duniani na akhera, watapewa pepo na Allah tabaraka wa taala. Jamii zetu zimezidi watu wa kuambiana vibaya bila kujali. Usithubutu kuwa na tabia kama hii, kwa sababu inaoleta maradhi ya kupungukiwa na imani. Inaleta tabia hii maradhi ya kuleta chuki katika moyo wa ndugu yako alikuwa anakupenda kwa ajili ya Allah, na wapendanao kwa ajili ya Allah wako peponi biidhnillahi tabaraka wa taala, ni watu wa peponi. Kwa hiyo siku moja katika kumkosoa huyu Abu Dharr au Jundub radhiallahu anhu, na Bilal aliingiza neno lake kama vile kakangu, na hapa kwa kweli hapo hukupatia. Katika hadithi iliyo katika Bukhari ni kwamba Abu Dharr akamjibu Bilali katika watu waliomkosoa na kumnasihi lillahi taala. Nasaha ni dini, ni moja katika nguzo sio nguzo tano, lakini misingi mizito ya dini. Nasaha ya muslim kwa muslim katika familia na ndugu na marafiki na umma wote. Ad-dinu an-nasiha, dini yetu ni hivyo. Asiyetaka nasiha mkimbieni au mumfukuze, kwa sababu huyu ana matatizo ya shetani. Kule akamwambia, wa anta ibnu sauda tusahihuni, na wewe mtoto umezaliwa na mama mweusi, mama mweusi, unaweza ukaninaswihi kunikosoa? Bilali akamwambia basi, la arfa'anna dhalika ila nabii sallallahu alaihi wasallam, nitampa habari hizo umeniambia mimi za kuniaibisha, za kunikashifu, za kuninyanyasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akamwambia Rasulullah, inna Aba Dharrin yuayyiruni bi ummi, ya Rasulullah, hakika Abu Dharri kanitukana, kaniaibisha kwa mama yangu. Mtoto wa mtu mweusi wewe. Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikasirika mpaka uso wake ukawa mwekundu. Kamwitisha Abu Dharr, akamuuliza, ya Aba Dharr, a'ayyartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya, ewe Abu Dharr, umemtukana, umemnasibisha kwa mama yake katika hali za kumdharau. Hakika innaka, sikilizeni hapa, Mtume sema hakutaka kumchelewesha kwa sababu Mtume sallam anajenga umma, anajenga jeshi la kunusuru Uislamu. Hataki watu wa kutukanana tukanana, watu wakianza chokochoko za matusi, dharau na nini, jeshi hilo linakufa, wala halitofikia kwenye makusudi ya kuupeleka Uislamu mbele, ya kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu na umma. Kwa hiyo yeyote yule atakayedharau ndugu yake akamtukana kwa kumnyanyasa na nini katika imani, yuko jahili, ni jahili mkubwa huyo. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba wake huyu ambaye baadaye akawa ni Muislamu mzuri, akabashiriwa kuwa mtu wa peponi.
Atakavyokuwa atauawa peke yake, atakuwa peke yake, atauawa peke yake na kadhalika, katika hali za dhulma, naye atadhulumiwa. Kwa hiyo ndio maana nimekumbuka nikasema, la, tusimalizi mlango huu wa juhudi, jitihad za kuwa mkweli, za kuwa mtu wa maneno mazuri kwa ndugu zako Waislamu na watu wote. Nasaha inaweza ikaja kwa kisirani, kwa ghadhabu, lakini ikatumiwa na matamko mazuri. Muhimu sio hali, muhimu ni matamko. Abu Dharr akaona sasa mbingu zitamwangukia na ardhi itapasuka, adumbukia. Akaweka kichwa chake kwenye mchanga, akamwita Bilali, sifai mimi kuwa mtu mtukufu mbele yako, njoo leta mguu wako kanyaga kwenye uso wangu. La, Bilali akamjibu, maadhallah, siwezi kuweka mguu wangu kwenye kichwa, kwenye uso, kwenye bapa la uso lilimsujudia Allah sajdatan wahida, lililothubutu kwa heshima ya sijda, siwezi kukanyaga uso uliomsujudia Rabbul Alamin. Wote wakalia wakakumbatiana na kuahidi kabisa kutokurudi katika jahilia kama hiyo. Sasa Waislamu wa leo tumekuwa na wajahili wengi, wanamume kwa wanawake, tena hawajali kutukanana, hawajali kukashifiana, hawajali kuvunja undugu. Na hapa pana kesi itakuja siku ya Kiyama kama hapa duniani, huyu anayedharau wengine hakutubu kama alivyofanya mfano mzuri Abu Dharr al-Ghifari. Waulamaa wakasema hakuna msamaha, hali ya kusameheana iliyotokea katika Uislamu toka kule wakati wa masahaba mpaka leo kama hii ya Abu Dharr na Bilali, na Bilali kumsamehe ndugu yake na kulia machozi na kukumbatiana. Tunasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah tujalie tupate basi harufu za misimamo yao mizuri ya uchamungu. Ndio dalili za uchamungu. Ukiambiwa kosa, kubali kosa. Hii ni kosa bana, umesema vibaya, umefanya vibaya kwa dalili hizi na hizi, tena bila hata dalili hata busara. Sibabu muslim fusuku, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumtukana Muislamu mwenzako, tusi lolote lile la kumuudhi, fusuku ni kutoka nje ya mstari wa dini, ni kutoka nje ya imani na matendo mema. Kwa hiyo anatupatia hadithi hii, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwi anillahi tabaraka wa taala. Abu Dharr anasema nimeyapokea haya kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye ameyapokea kwa Allah aliyekuwa mtukufu na juu, mwenye kutakasika mbali na upungufu. Allah anasemaje? Annahu qala, kuwa Allah alisema, anawaita waja wake, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi, wanafunzi na wale wamesahau kidogo hapa, hii yau ibadi, yau hii chunguzeni katika Qur'ani na hadithi zake Allah tabaraka wa taala kudusi, akiileta anawalazimisha waja wote, waumini na wasiokuwa waumini, wasiomwamini na wasio mwabudu na kila kitu, kwa kuwa wote wako chini ya kuumbwa kwao, wameumbwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wakipenda ni viumbe wake, wasipende ni viumbe vyake, haviwezi kupata mola mwingine. Anatumia hili neno kwa kuzilainisha nyoyo za wale wagumu katika makafiri na katika Uislamu.
Kwa hata kama bila kuweka yau tutakuwa waja wake, lakini hii iko hapa kwa kuonyesha kwamba ni kwa waja wake wote. Mara nyingi ni hivi. Na wale Waislamu waumini wakiitwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utasikia anasema waqul liibadi, na anasema fabashir ibad, fabashir ibad, hasemi fabashir ibadi, ijapokuwa waumini pia ni katika waja wake. Faida kubwa hapa ya siri ya hii ya idafa ya mapenzi ya huruma ya kuwaonyesha kwamba ya uladhama ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zote, kwa yote, yeye ndio mwamuzi. Kwa hiyo yeyote atajisikia kama ni mja, asikie habari hii, asikie habari hii tena, aiandike kabisa, aishi nayo katika maisha yake. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni, hakika yangu mimi Allah, haramtu dhulma ala nafsi, nilikwisha kujiharamishia mimi kudhulumu kiumbe au mja yeyote yule. Dhulma, dhulm, dhulm, kuweka neno mahala si pake. Ukimwambia ndugu yako tusi, ukimtukana, ukimwambia ubaya wote ule, ni dhulma amemfanyia kwa hadhi yake na heshima yake, kwa sababu Allah alikwisha sema walaqad karramna bani adama, tulikwisha kuwakirimu wana wa Adamu, tukawapa heshima wana wa Adamu wote bila kuangalia dini, urefu, rangi, sijui asili. Hivyo vitu vyote ni mapambo ya kidunia. Kwa Allah hakuna uzito wa lolote lile. Inni haramtu dhulma, kuweka kitendo kibaya katika maisha yako unawatendea wengine ni dhulma, licha ya dhulma zile zinazojulikana za mali na kadhalika. Heshima ya mtu ukimnyang'anya heshima yake umemdhulumu. Kwa hiyo Ar-Rasul sema dhulmu, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyama. Na ogopeni kudhulumu kwa midomo, ogopeni kudhulumu waja wa Allah kwa mikono, ogopeni kudhulumu waja wa Allah kwa viwiliwili vyenu, kwa sababu dhulma hapa duniani haikutubiwa ikaombewa msamaha ikafutwa na Allah, ikiandikwa ukafa nayo. Atakayekufa na dhulma mgongoni mwake katika vitabu vyake, basi ni dhulumati yaum alqiyama, kiza kitupu ndicho kitakachompokea kaburini na siku ya kufufuka. Kwa hiyo inni haramtu dhulma ala nafsi, kwa sababu yeye ni al-adl, jina lake uadilifu, sifa zake muadilifu Allah jalla jalalu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuwa muadilifu ila amekimbia dhulma. Basi sasa Allah anatoa amri hapa, waja'altuhu, na ninaifanya hiyo dhulma bainakum, baina yenu, muharraman, haram kudhulumiana. Huna cha kumsaidia mtu, mpe kauli njema, kalimatun tayyibatun sadaqa, fala tadhalamu, msithubutu kudhulumiana. Jamani, jamani Waislamu, tutakase nyoyo zetu. Hali inatisha katika jamii zetu. Ya ibadi, habari ya pili, Allah anasema enyi waja wangu, kullukum dallun, nyote mmepotea, hamko kwenye njia yangu nayoitaka hidaya, hamko kwenye siratul mustaqima nyote, illa man hadaituhu, isipokuwa yule nitakayemwongoza mimi. Hapa ni sifa ya Allah kuongoza waja wake. Hata alimwambia Mtume sallam alipomlingania babake mdogo Abu Talib, baba ya ami, ami, sema la ilaha illallah kalimatun uhaju bika alaiha yaum alqiyama, nitakuombea siku ya Kiyama. Wahaju biha laka, nitatumia hilo neno la la ilaha illallah na mimi Rasulullah mbele ya Allah, hutoingia katika jahannam. Alipoona amekufa akamwambia, ah, basi ndio hivyo tena, nilitamani afe Muislamu kafa katika mila babu yetu Abdul Muttalib, tajaribu kumwombea dua. Allah akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, hutomuongoza unayemtaka wewe, walakin Allah yahdi man yasha, ila Allah anamuongoza mtakaye. Kabla yake babu yake Mtume Ibrahimu hivyo hivyo anaambia, ya abati, baba yako, ha? Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, baba nifuate, acha kuabudu kutengeneza masanamu, ushirikina na nini, nikuweke katika njia ilikuwa nzuri. Baba akamfukuza mtoto, wahjurni maliyan, hebu toka karibu yangu. Alipoona babake akamkatalia, akasema nitamwombea msamaha babangu. La, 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 la. Amri zilikuja kule kumkataza. Na hapa Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allah anatuambia sasa, ikiwa nyinyi hamuwezi kujifaa, kujiongoza na mkabaki thabiti katika sirata almustaqima yake, basi udhaifu wetu tunamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwambia ya Rab fastahduni, anaambia niombeni mimi nikuongozeni. Ndio ile ihdina sirata almustaqima, kila raka, kila raka, kila raka, ihdina sirata almustaqima, si bure. Sasa tunasoma tu juu juu Qur'ani hatuifahamu. Kuna ujumbe katika kila neno la Allah subhanahu wa ta'ala, tuufahamu tusiufahamu, na neema tupu, masha Allah. Fastahduni ahdikum, niombeni nikuongozeni, nitakuongozeni. Niombeni uongofu, nitakuongozeni. Guarantee. Ambaye hataki kuongoka ni yule ambaye hataki kumwomba Allah amuongoze, ni yule ambaye akifanya makosa akikatazwa hataki, huyu hataki kuongozwa na Allah hatamuongoza kwa sababu yeye mwenyewe hataki. Habari ya tatu, Allah anatuambia nini? Amri ya tatu, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un illa man at'amtuhum, kila mmoja wenu ana njaa ila yule ambaye nitakayemlisha mimi. Kwa hiyo fastahduni fastat'imuni ut'imukum, niombeni chakula nitakulisheni.
Au nitakupia.
Maana yake kila aliye na riziki nyumbani kwake sio kwa ujanja wake, sio kwa nguvu zake, bali ni kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Makadara, huyu atapata kiwango fulani, yule atapata kiwango fulani, yule vingi, yule vichache, wengine wanakosa, wanalala, wanashinda njaa, lakini wakimuomba atawapa, kwa sababu mengine ni mitihani midogo midogo. Lakini kila aliyeumbwa akawekwa hapa kwenye riziki, hata kiumbe cha aina yote kile kina riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amri nyingine nakuja, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, nyote mko uchi, illa man kasautu, ila yule nilimvisha, mtakayemvika mimi ndiye amevaa. Fastaksuni, kwa hiyo niombeni kiswa, vazi, aksukum, nitakuvikeni. Amri nyingine, ya ibadi innakum tukhtiuna billaili wan-nahari, hakika mnanifanyia makosa, mnanifanyia madhambi, mnatenda madhambi usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, nami ni mwenye kusamehe, ninasamehe madhambi yote yote, kuanzia dogo mpaka shirki, mama wa madhambi, kufru. Lakini fastaghfiruni, Mkitenda madhambi, mkitaka niwasameheni, nitakeni msamaha, astaghfirullah. Sawa, aghfir lakum, nitakusameheni. Guarantee. Allah akisema hakuna wakumbisha bana. Amri nyingine, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dhurri fatadurruni, nikikupeni kheri pokeeni, nikikupeni matatizo shakeeni, kwa sababu ni majaribio yangu kwa waja wangu. Mimi naweza nikakudhuru wewe mja wangu, au nyinyi waja wangu, naweza kuwadhuru kama vile nawafaa, nawapa manfaa katika maisha yenu, lakini nyinyi lan tablughu dhurri fatadhuruni, hamutofikia madhara yangu nilivyoyaumba eti mtanidhuru nayo, hamuwezi kunidhuru kwa chochote. Hapa anaonyesha umbali wake katika hali za kuguswa, za kufikiwa na lolote lile kutoka kwa viumbe vyake. Kwa hiyo nguvu za hali ya juu, kinga iko mbali na sisi kwa hali ambayo hatuwezi kumdhuru kama binadamu wenzetu. Unaona vile mapresidenti wa hapa ardhini, wengine wanapigwa makofi, wengine wanapigwa viatu, wengine wanatukanwa, wengine wanaguswa na wanauawa kabisa, lakini kwa Allah hilo haliwezi kutokea. Kwa hiyo ndio super power, hakuna power zaidi ya power zake, nguvu zake. Kwa hiyo hatuwezi kumdhuru. Ikiwa sisi tunaweza tukadhurika, tujue kama ni wadhaifu, na yeye kwa kuwa si mdhaifu, ndio maana hawezi kuguswa na madhara. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, wala hamtofikia kunifaa mimi kwa chochote. Nyinyi ni maskini, antumul fuqara, ha? Nyinyi ni wanadamu, sisi mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maadamu hana haja na sisi, sisi tuna haja naye, na ndio maana tunapolia tunamlilia yeye peke yake wakati wa matatizo yetu. Hapana kuhangaika katika wapiga ramli, sijui walimu, waganga, sijui uongo mtupu. Wao wenyewe hawawezi kuepuka matatizo Allah atakayokuwa amewakadiria. Wanaumwa, wanakufa, wengine wanalema. Sasa wewe utakuwa mwalimu mpiga piga vipande vizima na nini, kuwadanganya watu, kuongopea watu, na huku wewe mwenyewe taabani ukiumwa. Eti lazima Waislamu, ndio maana Waislamu wana akili nzuri. Sasa zina nuru ya Qur'ani, akili za Muislamu zina nuru ya mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hamuto ni dhuru kwa chochote wala hamto nifaa kwa chochote. Sasa ya Rab, unaendelea kutuambia ya ibad, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau wa kwanza wenu baba yetu Adam, wa akhirakum, na wa mwisho wetu atakayezaliwa siku ya Kiyama, yani anazaliwa na kiyama kinashuka, hakuna wengine tena atazaliwa hapo. Wa insakum, watu miongoni mwenu, wa jinnakum, na majini, kanu ala atqa qalbi rajulin wahid, wangekuwa wote hawa ni wacha Mungu kama vile mtu mmoja, yani kusipatikane mtu wa kufanya dhambi kinyume na mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio utajiri, hii ndio fakhri. Sio kina Firauni, ana rabbukumul ala, mimi ndo bwana wenu, Mungu wenu wa juu, kisha anauawa na maji, anauawa na maji, kunywa tu maji basi. Na wakati hayo hayo maji ukiyanywa, wakati una kiu, kwa rehma za Allah, yale maji yanakuwa ni kheri mwilini mwako, Zaidi ni maji. Akasema Allah, waja'alna min almai kulla shay'in hayy, ikiwa kama yeye amejalia kila kilichokuwa hai kinapata uhai kutokana na maji yaliyo mwilini na yale yanayozunguka ardhi yake. Vyakula vyote ni maji, vinywaji ni maji, atakupata usafi ni maji. Hakuna kitu kinyume na maji. Lakini maji yakiruhusiwa kuua wewe yanakuondoa. So, wewe huyamiliki, mwenye kuyamiliki ni huyu Allah tabaraka wa taala. Sote tungelikuwa sote kama waumini wa mtu mmoja, yani hizi bilioni zote za wanadamu mnasikia, zilizotangulia na zilizopolewa na zile zitakazokuja mpaka siku ya Kiyama, sote tuwe wacha Mungu kama mtu mmoja. Hebu sikia imani yenu kwangu mimi hainiongezei chochote, isingeniongezea lolote, eti nimepata cheo zaidi ya kile nilicho nacho au vyeo vyangu nilivyo navyo. Kwa maana wewe ukitaka kuswali unajiswalia mwenyewe, ukitaka kufunga swaumu kama Ramadhani inapokuja unajifungia mwenyewe, ukiwa na uwezo wa kutoa zaka unajitolea mwenyewe, unajiwekea mwenyewe akiba yako mwenyewe. Ukiwa na uwezo kwenda hija unaenda mwenyewe kwa ajili yako. Kheri utakazozifanya ni zako mwenyewe, shari utakazozifanya ni zako mwenyewe. Na hii ni khutba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau nyote wa kwanza wenu na wa mwisho wenu, wa insakum, na watu wote, wa jinnakum, na majini wote, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma zada ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Nyote na majini, unasikia bana? Mngelikuwa katenda uovu nyote, kama vile labda uovu wa nyote mabilioni ya watu na majini na nini, ingekuwa ni kama vile mtu mmoja au jini mmoja, sote tuko mtu mmoja, kiumbe mmoja ndiye katenda dhambi, yani kwa kuturepresent sisi wote, kwa kuwakilisha sisi wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi yetu hayampunguzi chochote kwa heshima, kutokana na heshima zake na ufalme wake. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhir fi sa'idin wahid, enyi waja wangu, lau nyote wa hakika kwa wa kwanza wenu wa mwisho wenu, watu wenu, jini majini wenu nani, mngelikuwa nyote mko mmesimama, qamu fi sa'idin, katika uwanja mmoja, ground moja, wahidin, nyote tangia Adam alayhi salatu wasalam, tangia baba yetu, tukamuomba sote, fasaaluni, wote wakamuomba, wote wakamwomba kila mmoja maswali yake na matatizo yake, kama tulivyo katika ulimwengu wa leo. Na faataitu kulla insanin mas'alatan, na kila mwanadamu nikampa jibu, nikamjibu vizuri, nikampa maombi yake. Ma naqasa dhalika mimma indi, haiwezekani chochote kipungue katika yale nilionayo, katika kheri nilizonayo, katika utajiri ufalme nilionao. Mfano nikimpa tu au nikikupeni nyote, ni kama vile anasema illa kama yankusu almikhyatu idha udkhila albahra, ila ni kama vile unachukua sindano ile ya kushonea nguo unaingiza katika bahari, hebu angalia kitakachotoka kwenye sindano. Kile ndio sawa na vile Allah angelikuwa ametupatia sote toka Adamu mpaka wa mwisho, wanadamu wote kwenye uwanja mmoja. Ya ibadi, kwa hiyo enyi waja wangu, inama hiya amalukum, yoyote mtakayotenda ya wema au maovu ni matendo yenu. Tuwe tunaambiana haya maneno jamani, usidhani eti wewe yule jamaa yako rafiki yako akikataa ndio maana ndo basi Allah atapungukiwa, au sadaka nyingi watu wanazozitoa ndio zitaongeza? Hata kidogo. Hii ni kwetu sisi wenyewe. Ndio maana Allah anasema inama hiya amalukum, ni matendo yenu, uhsiha lakum, ninayaweka katika vitabu yanahisabiwa. Uhsiha, ninayahisabu, ninayakusanya, ninatia katika vitabu. Kile kitabu mtu atakutana nacho upande wa kulia, mashallah, shukuru Allah. Atakayefufuka na kitabu chake upande wa kulia, ndio hayo accountability, hisabu. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitakulipeni, nitakupeni malipo yenu. Faman wajada khairan, atakayekuta katika kitabu chake kheri, falyahmadillah, amshukuru, amhimidi Allah, amsifu sifa kamilifu Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayepata kinyume na hayo, yani amepata makosa, amepata madhambi hayakufutwa, hakusema astaghfirullah, akipata hakupata kheri, fala yalumanna ila nafsah, asilaumu ila nafsi yake, asilaumu ila nafsi yake. Ndio maana yaumul qiyamati watu wengi watalaumu, watalaumiana, we ndio ulinipeleka kule kwenye densi siku ile, unaona we ndio ulinipeleka kwenye ile habari ya wizi na zina, na we ndio ulinipeleka kununua drug sijui Australia, sijui kule nini Brazil, wapi Afrika nini kote, yani watu watakimbiana yaumul qiyama. Yauma yafiru almar'u min akhihi, utaanzia kwa ndugu yako, wa ummihi, na mama yako, na wa abihi, na baba yako, wa sahibati, na mke wako, wote utawakimbia, vile ambavyo tunavipenda vyote. Wanafunzi wa Abu Idris al-Khawlani huyu na mwanafunzi wake Abu Idris al-Khawlani rahimahullahu ta'ala alikuwa ni katika matabiina, katika waimamu wakubwa kule Syria. Anasema huyu mwanafunzi alikuwa akimwona mwalimu kama vile mimi nimetoa hili darasa hivi, pale pale napiga magoti. Anasema idha hadatha bihadha alhadith jatha ala rukbatayhi, ana nguti yake kwa kujidhalilisha, kwa kuona kwamba hajui kwamba naye atapata kheri au atapata shari, atapata pepo au atapata moto. Wale walikuwa ni wacha Mungu, japokuwa hawakuwa na madhambi kama ya leo, lakini walikuwa na ule udhaifu, urahisi wa kumfahamu Allah na kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba mazungumzo yote yanawaangalia wao, yanawahusu wao. Haya ndiyo yaliyosahihishwa na Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, daraja ya pili katika hadithi sahihi. Kwa hiyo wanatupokelea hadithi warawai na wanasema kuna hadithi, habari zingine imepokelewa kutoka kwa Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala kwamba alisema laysa li ahli shami hadithun ashrafu min hadha alhadith. Anasema watu wa Shami, Sham tulizungumza mara ya nyuma kwamba ni zile nchi nne leo zimekuwa nchi, lakini kwanza ilikuwa ni ardhi moja. Hizo nchi nazo ni Palestina, Lebanoni, nani Syria na Jordania. Zilikuwa zote kabla ya Uislamu nchi moja, lakini wazungu walikuja wakakatakata, imekuwa vinchi mbalimbali. Kwa hiyo ardhi ya Shamu hasa hapa ni Syria, ndio huyu Imamu Al-Khawlani alikuwa anazungumza na imamu mwenyewe Ahmad bin Hanbali, watu wa Sham kule Syria. Anasema hawana hadithi nzuri ashraf nzuri katika hadithi zilizopokelewa na maimamu na waulama wa kule kama hii hadithi. Naam, tunamwomba Allah Jalla Jalalu atujalie tuwe tumefanikisha kusoma na kufahamisha na kujikumbusha sisi wenyewe na kukumbusha wengine juhudi fi nafsika kwanza au linafsika, juhudi za kuzidisha imani, juhudi za kuzidisha matendo mazuri kwa ajili ya nafsi yako na Waislamu wanaokuzunguka, familia yako na kadhalika. Juhudi katika yale ambayo tunahitaji kuyaonyesha kwa ulimwengu. Leo Waislamu wanakuwa si mfano mzuri Sio wote ya Rabbil Alamina, nazungumza kila mara kwa wingi. Unajua tabia njema zilijaalia, tabia njema za Kiislamu. Hii Allah anakataza hapa, yeye mwenyewe kwanza anasema haramu kwangu dhulma, na nyinyi msidhulumiane. Nchi zile za mashariki ya mbali, Indonesia na wapi kule, Thailand nini, Uislamu ulifika kule kwa tabia njema baina ya Waislamu waliokwenda kule kufanya biashara zao na nini, wakaishi vizuri na ahali biladi wa kule, wale watu wa kule. Na haya yalitokea hata kwetu Afrika Mashariki. Kuna wale walipata Uislamu kwa muamala nzuri, tabia njema. Waislamu walikuwa wakitumikisha mtu, wanamfanya kama mtoto. Ile hadithi kabisa ya Mtume sallallahu ilikuwa wakimpa kazi nyingi, basi wanamsaidia, wanampa mshahara wake kwa wakati, na wanachangia chakula kimoja. Hakuna kile hiki ni chakula cha bosi, kile ni chakula cha mtumishi. Watumishi wanatizama kweli, sisi katika kuwatumikia makafiri wenzetu, hata barazani kwake pale kwenye kiti chake ilikuwa haiwezekani usogelee kochi zake zile. Sasa sisi tunaonekana kule kwa ndugu zetu duni, wachafu, hatufai. Nakumbuka siku moja marehemu babu yangu alikuwa mwalimu wa dini, amesilimisha watu wengi Rwanda, Burundi, kule alikopita kote Tanganyika. Alikuwa anasifiwa kwa ukarimu, hata mtu asiyemjua alikuwa akipita ametandika mkeka wake barabarani hivi, kila mtu anayepita, wewe njoo ule, njoo ule. Mmoja katika watoto wake alikuwa hapendi hiyo tabia. Baba naye ataita kila mtu, kila mtu wachafu, washenzi na nini. Kwake yeye haoni ushenzi, hajui dini yake, alikuwa anamwita kama ndugu yake katika ubinadamu. Na wale wengi walisilimu mpaka walikuwa wakimkumbuka mzee wao, mwalimu wao, ndugu yao, wanalia, Mwalimu Hassan bin Salim. Hivi ndivyo tunasikia. Mimi sikuwahi kumuona, lakini kwamba mji pale alipofia ametoka wapi, mbali sana, kilomita zaidi ya 2000-3000 kutoka kule alikofia. Lakini watu waliomzika walikuwa wakiona watoto zake wanashukuru, wanawaombea dua, wanawafurahia kwa sababu ya wengi walisilimu kupitia tabia zake nzuri na kuwafundisha na wengine kuwatumikisha bila kuwa kera. Na kama vile mnasikia Mtume sallallahu ametumika na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema nimemtumikia miaka 10 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata siku moja haja kuniambia lima faalta kadha wala mtafal, kwa nini umefanya hivi hukufanya hivi, kwa nini? Yani hivyo tu. Anas alibaki na kumbukumbu nzuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hata kama huku Ulaya au wale walio katika mitihani ya Ulaya hatuna wale watumishi wa namna hiyo, basi sisi wenyewe kwa wenyewe, basi sisi wenyewe kwa wenyewe tukiwa katika grupu la dawa, tuwe kwanza na heshima baina yetu, mapenzi baina yetu, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaojaliwa kuwa ni watu wa darsa, madarasa na nini, waanze kwanza kuwapenda waja wa Allah kabla wale hawajampenda yeye, kwa sababu mapenzi ya ikhlasi baina ya waumini ni moja katika neema kubwa. Allah jalla jalalu atawaita yawm alqiyamah, aina almutahabuna fiya wa fi riwaya fi jalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Wako wapi Allah ataita siku ya Kiyama? Haya, naambia dada zangu hapa mnanisikia na kaka zangu vijana, watu wazima, si kazi kubwa kupendana kwa ajili ya Allah, kushirikiana kwa ajili ya Allah, kujenga Uislamu, familia zijengwe, miji ijengwe, Waislamu tuwe na mapenzi. Sioni kama kuna tatizo. Sisi wenyewe tunajitoleni kwa kufundisheni, tunataraji, tunatamani sote Tuwe tumeyafahamu, tuende peponi tu. Kwa sababu pepo ni kubwa bana, hata wakikupa wewe hutoijaza bana. Uchoyo ni hapa ardhini. Kwa hiyo watu waweke magrupu ya kushirikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya sifa. Kina mama fulani wana noti, wana pesa nyingi, yani wazuri, wamekwenda kwenye vioo vya ulimwengu mzima. Wakina kaka fulani wanakwenda kwenye harusi za haramu haramu ambazo muna michanganyiko wanaume na wanawake, wamepiga masuti na nguo za bei na nini, viatu na magari na nini. Sawa, wapendeza, sio tabia. Ama binimati rabbika fahadith, lakini sio katika haramu bana. Sisi wote tunafanya haya kwa ajili ya mapenzi, hakuna mshahara ila lillahi taala. Tunashinda, tunajifunza ili tukufundisheni, tunajikumbusha tukukumbusheni, na sisi wenyewe tunataraji ya Allah kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa anapata mshahara kwa mwanadamu ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inaingia katika maisha yetu, tusisahau, tuichukue, tuiandike, tuitumie, tuihifadhi, tuisomeshe, ili Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika hawa ambao anaita ya ibadi, ya ibadi fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wape habari njema ewe Muhammad waja wangu ibadi, wale sio yao, sio wale wa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, ibadi wale wa swala tano, ibadi wale wa matendo mema, sadaka, zaka, ibadi wale wa hija na umra, ibadi wale ambao kila habari ya kheri wao ndo wa kwanza. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika haya ambayo Allah ametufundisha hapa, tushindane, tukimbizane. Kina mama, lakini mkifanya harakati za dawa muzifanye kwa radhi za waume zenu. Tushapata mashtaka mengi, kina mama wengine hawajali kwenda, sijui tuna mkutano wa kina mama, sijui tuna muhadhara, tuna hivi, na bila kuomba ruhusa. Pana hivyo, mkivunja ndoa ni nusu ya dini. Sasa mtakuwa mnajenga, mnabomoa. Ukijenga imani katika makosa umebomoa imani yako. Ukitaka kwenda kujenga Uislamu katika makosa umebomoa ule Uislamu. So Uislamu unakutaka wewe umtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Nimeyasema haya nikimtaka Allah jalla jalalu maghfira na msamaha, ikiwa nimekosea ni mimi mwenyewe na shetani, ikiwa nimepatia ni kwa rehema zake na fadhila zake. Tunamwomba Allah atujalie mwisho mwema, tukutane peponi kama tunavyokutania katika kheri hapa ardhini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah. Na leo inshallah tumemaliza mlango wetu wa juhudi. Allah akipenda siku ya kesho tuweze kuanza mlango mwingine insha Allah taala. Naam, kama kuna yule ambaye ana swali katika mlango wetu huyu au katika hadithi yetu hii ya leo, anaweza akauliza swali lake biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuweze kupata faida ingalao hata kwenye maswali ambayo atakayoulizwa. Karibuni. Kama kuna mtu iko na swali anaweza kuuliza au akaandika tukamsomea shekhe inshallah. Karibuni.
Basi naamini inshallah tumefanikisha kwa leo. Allah bariki yote tunayoyasoma, tuyahifadhi kwa nyoyo zetu, tusiwi kama watu walioghafilika. Allah tukinge na kughafilika na kuwa wapuuzi. Dini yetu ndio msingi wa kuishi hapa, ndio nuru yetu, ndio kufaulu kwetu duniani na huko tunakokwenda akhera. Kila dakika ikipita umepunguzwa katika umri wako, unakaribia kaburi lako.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Mola wetu, tunakuomba Bwana wetu, tupe mema duniani, tupe mema akhera, na utukinge na moto wa Jahannam. Tunakuomba Rabbi, utusamehe kwa yale makosa tuliyoyatenda na tunayoyatenda, na yale ambayo tumeyatenda kwa kusahau na tulishasahau, na yale ambayo unayajua kabla ya kuyatenda, utusamehe ya Rabbul Alamina. Hakika wewe ndiye Ghafuru Rahimu, wewe ndiye mwenye kusamehe waja wako kama unavyojigamba na kujinadi na kujidai. Hakika wewe ndio mwenye kusamehe, wewe ni mkamilifu, sisi ni wapungufu. Ya arhamar rahimin. Umetuumba min dhufin, umetuumba katika udhaifu, wa min ba'di dhufin dhufa, na katika udhaifu na zaidi ya udhaifu. Wala haula lana wala quwwata illa bika, wala hatuna nguvu wala ujanja illa kwa uwezo wako, kwa msaada wako. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma zid imanana ya rabbal alamin bihadhihi at-ta'alimi al-musharrafa. Kwa mafundisho haya ya Rabbi tunayosoma kila siku, tuzidishie elimu na baraka na nuru katika vifua vyetu, na nuru katika akili zetu, na tabia njema katika midomo yetu na matendo yetu na mikono yetu na vilili vyetu kwa jumla. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ee Mola wetu, tupokelee maombi yetu, wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Watuba alaina maulana innaka anta tawwabur rahim. Tunakuomba toba ya Rabbi, tupe msaada, msamaha wako, wewe ndiye mwenye kusamehe na mwenye huruma. Allahumma la taj'alna minal maqbulin. Allahumma ja'alna minal maqbulina. Mwenyezi Mungu tujalie katika wale waliopokelewa dua zao na maombi na neema na kheri wanazozifanya. Wala tajalna minal mardudina, wala usitujalie katika wale uliowarudisha huwataki ya Rabbul Alamin. Tunakuomba utukinge na wale uliowakataa. Wala tajalna alaihim wala minadhalin, wala usijalie katika wao na wale ambao waliopotea. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyika wa habibika Muhammadin. Napeleka rehema na amani kwa mpenzi wako kiongozi wetu Nabii Muhammadin wala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathiran, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema kwa juhudi. Tuzidishe juhudi ya Rabbi, tuzidishe fardhi kwa uzuri wake na sunna kwa wingi wake ya arhamar rahimina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.